Dhulma ni haramu baina yetu, ndugu yangu, dhulma ni haramu baina yetu, haifai sisi kudhulumiana. Pili, anayeongoza ni Allah. Tuelewe sote tumepotea, sote tumepotea. Hakuna aliyesema mimi alhamdulillah nimeongoka, la. Ndio maana kila siku anasema ihdina sirata, anayeongoza ni Allah. Tatu, anayelisha binadamu wote, anayetoa riziki ni nani? Ni Allah. Na Nabii Allah Suleiman alimuomba Mola ampe kazi ya riziki, lakini akamwambia haiwezekani. Kwa nini binadamu hawezi kupewa kazi ya riziki? Nimalizie na kisa cha Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam. Alimwambia, kwa nini kazi ya riziki nimejibakishia mwenyewe? Akamwambia, nenda maziarani kama hapa makaburini, hapa makaburini. Akamwambia Nabii Allah Musa, panda juu ya mti, alafu angalia mpaka nitakapokuambia shuka. Nabii Allah Musa akakaa juu ya ule mti, ghafla kukatokea barobaro, kijana akaja maziarani akaanza kufukua kaburi. Nabii Allah Musa hushangaa, huyu afungua kaburi kunani? Akafungua kaburi akamtoa maiti. Kulikuwa na binti amezikwa ndani. Nabii Allah Musa yuko juu, anaambiwa na Allah subiri, kwa sababu Nabii Allah Musa ni katika watu walikuwa majazba anbiya ambao kwamba na hana mchezo. Akamwambia subiri, acha nikuoneshe namna ninavyotoa riziki mimi. Yule kijana akamfungua ile maiti, yani sanda akaitoa, akalala na maiti, akalala na maiti. Nabii Allah Musa anataka kushuka, ambia Allah subiri. Akamaliza haja zake, akamkunja vizuri, akamrudisha ndani, akafunga kaburi, akaenda zake. Allah muuliza Musa, ungekuwa wewe ni Allah ungefanyaje? Anasema huyu hangepata hata tone la maji katika dunia. Allah anamwambia mimi nitamwacha na nitaendelea kumruzuku. Wewe ufanye jambo dogo tu. Shekhe, ungefungiwa wewe, wafungiwa kila kitu, labda utafukuzwa hata kazini, labda kadhaa, lakini kazi ya riziki ni ya Allah. Wangapi wenye kumwasi na hakuna siku amemkosesha riziki yake siku hiyo. Wewe unatoka kuzini kule na zina zako, lakini utaendelea kuishi vizuri, pumzi utazipata kwa uzuri. Kwa sababu gani? Anayetoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema ingine, sote tuko uchi, hatujavaa, anayetuvisha na kutuhifadhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. La mwisho ni tuelewe, anayesamehe dhambi ni Mola subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi kwa ufupi imeeleza fadhila za Allah juu ya waja wake. Elewa Mola wewe yakupenda na Mola ya kuhitaji. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe kutambua fadhila zake na tupate kuzitumia hizo fadhila zake, na atujalie minalladhina yastami'una alqawla fattabi'una.